Basi wadau popote ulipo, mimi ni kukaribisha sasa rasmi katika mashine ya moto, mashine ya nguvu hii hapa. E bana, hii hapa sasa nikiwa sambamba na mdau wa nguvu kutoka pande za YouTube kule wanamuita DJMKX. Huyu ni mtu wa nguvu sana DJMK 14X, anatoka pande za United States kule, anawakilisha vema sana. Haina shida, haina mbaya, tuko mule mule na sisi tunasema twende sambamba zaidi. Kumbuka ni kupitia 0624858581, basi namba za kulipata hewani kama kawaida, na burudani inakuwa fresh, burudani inakuwa bomba, burudani inakuwa smart. Mimi sina maneno mengi zaidi ya kukuambia sasa, mashine ya moto, mashine ya nguvu inakwenda sambamba zaidi, lakini leo hii nataka nikupe historia tofauti kidogo. Mazoea tuliyoyaweka katika movie zetu, tumezoea sana China na Japani, China Japani. Hii nayo pia ni China Japani, sikatai, lakini hii iko tofauti kidogo na movie zingine zote ambazo ulishawahi kuziona. Na kama wewe ni mdau wa kutufuatilia vizuri zaidi, utakuwa unaelewa sisi movie zetu tunatoa za aina gani. Hii hapa ni miongoni kati ya picha ambazo ukitazama vizuri utapata elimu ya kutosha na utajifunza mengi zaidi baada ya vita 1945 nini ambacho kilijiri. Sasa hii tunaanzia 1941 kabla ya 1945. Hapo manake wa Japani ndio walikuwa wanaachia ngazi katika nchi ya China. Baada ya hapo nini kilijiri? Sasa nataka niweze kukukaribisha katika picha hii ambayo utajifunza vitu vingi sana, na mimi nitakuwa nikikupa madini ya kutosha sana katika humu. Hebu tuende sambamba katika mashina moto hii hapa wanaita Vintage Shadow, yani kivuli cha zamani. Kwa nini wameita kivuli cha zamani? Hebu twende tusonge. Anasema mbona mambo mabaya zaidi, cheki. Sasa walikuja watu wawili hapa. Hii hapa ni 1947 kama ambavyo nilivyoweza kukujuza.
我已经都
Anasema kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa, hivyo napaswa kuweza kuwa makini. Hapa ni mwaka 1947 Wajapani waliachia nchi ya China 1945 baada ya kupigwa baadhi ya makombora ya Hiroshima. Mambo kadha wa kadha, historia ni nyingi, ni ngumu kuweza kuelewa kirahisi. Hebu twende na mimi Wolf Mnyama tupate elimu zaidi na burudani zaidi. Kwa mpole, kila kitu kinaenda kwa wakati. Waliingia hapa kwa ajili ya kutazama vikosi vyao. Hivi ni vikosi vyao. Ehe. Huyu alivaa koti nyeusi ndio mkurunga mwenyewe. Asa director, isije kawa ni triki. Asa sogope, komunisti watakuja muda sio mrefu hapa. Kwa hiyo inabidi tuweze kuwasubiri. Kuna kamanda mmoja wa kikomunisti inaonekana anakuja hapa, na huyu jamaa kutoka Kuomintang ameandaa kikosi cha kutosha. Sasa huyu jamaa wangu anakagua kagua vijana kwanza, kagua sura zao nini. Sasa wanamsubiri mtu mmoja kutoka komunisti aweze kuingia hapo. Sasa hapa ni sehemu ambako watu wanaingia kuoga na kufanya mazoezi madogo madogo ya mwili, yoga, na pia pamoja na kuweza kufanyia massage. Anasema vipi, una muunganiko wote na yeye? Anasema unamaanisha nini? Namaanisha wewe.
崔挺
Huyu anaitwa Ku Tianshang, ndio mtu ambaye anakuja. Kwamba anamuita Ku Tianshang kwa maelekezo ya jamaa hapa. Anasema ina wema, kama ndio hivyo utakamata samaki mkubwa sana. Sasa mtu ambaye amemtegea mtego aje na ajae ndio huyu hapa. Ameingia kweli.
虽然我交手这么多，
Anasema nimepigana na huyu Kui kwa muda mrefu sana, lakini sasa hataweza tena kutoka.
早应该告诉我呀。
Anasema director, usiogope, uko na mimi.
该准备的人不是
Anasema unajua sio hivyo, mtu anayekuja inabidi uwe umejipanga vizuri, kwa sababu na yeye ni hatari. Sasa alisikia kuna mtu anakuja.
Muda umefika tayari. Hapo sasa ni saa 8 na dakika kama 1 hivi. Sasa huyu ndo mtaalamu wa kazi. Kijana kataka kufungua kazuiliwa. Anataka afungue yeye mwenyewe. Nahisi kuna kitu kiko sawa hapa. Huyu jamaa hatulii, yaani anahangaika yeye tu. Sasa akawasha mziki namna hii. Sasa huyu ndo anamuita Chui. Hivi umeandika ni Kui. Ni kama shui fulani, shui fulani hivi. Pronunciation is jamani. Sasa mziki ulikuwa ni mkubwa, alafu Shui Tianshan ni kama alisanuka hivi. Umeona? Anasikilizia mziki na huyu jamaa anapiga makelele kweli kweli kuangalia huo mziki. Jamaa yangu anasikiliza kwa makini, watu wako makini. Ehe. Sasa nini ambacho kitafanyika? Kapiga mahesabu hapa, akaona mimi sio ndezi. Sasa anatoka mzee. Oho, huyu jamaa huyu wanamuita Shui. Sio mchezo mchezo, anasema nyie wapuuzi. Nyie watu wawili tu ndio mnataka mnizuie mimi. Hiyo sio, hamwezi kufanya chochote. Mara ghafla kaja director akampiga risasi huyo ambaye alishikiliwa hapa, kuonyesha kwamba wao hawajali chochote. Anasema hapo utoki salama. Una uhakika sitoki salama? Ndio. Nashukuru sana kuweza kuonana na wewe. Hata mimi pia nashukuru pia. Lakini bahati mbaya sana mimi hapa natoka muda wote naojisikia. Poleni. Sasa mzee anajikubali sasa, sielewi. Wakati kazungukwa na watu wenye pipe za kutosha na aliyemshikilia Aisha uwawa. Sasa wakarushiwa bomu namna, jamani, kombora. Kumbe wote makunguru. Ni saa. Ni wapuzi, ni saa ile. Sasa wanatoka nje ili kumfuata. Saa ngapi asiondoke? Hasa ameenda wapi? Hasa tumeona ameenda huku. Sasa ni kwanza kumkimbiza. Hawa ni askari kutoka Kuomintang. Nadhani Kuomintang nimekuwa nikiwaongelea movie nyingi sana. Anasema ni ajabu.
你就看得出我下套。
Alijuaje kwamba sisi tuko hapa tumemtegea mtego? Anasema ni kweli, ni ajabu. Haya. Sasa mtaani wanaendelea na utafutaji. Jamaa yangu yuko hapa anacheka tu hapa na pale. Anasema Chief Chen, naona uko hapa bana. Vipi leo mbona unatembea tembea? Ni bahati leo bana tumekutana. Sasa wewe ni miongoni mwa maagenti wa Kuomintang. Anasema ina shida. Anasema unataka ushauri? Aya, ngoja. Akamtandika risasi. Amemtandika risasi mzee. Huyu anataka kuleta mdomo naye pia alikutanishwa. Kumbuka wote ni Kuomintang, lakini huyu chief baba anawashona namna hii. Basi aliweza kuua maajenti wawili, lakini hao maajenti wote wanafanya kazi sehemu moja. Sijaelewa sababu yake ya msingi ni nini. Huyu hapa ni mwamba wa nguvu kabisa.
妈的，
Si jambo haliwezekaniki.
林静之让人打死，
Li Zinjing kapigwa mpaka ameuawa.
是吗？
Hey, kweli?
自古以来啊，
Anasema toka miaka na miaka wasaliti waga waishagi vizuri.
部长
Atakuwa lazima ni msaliti.
说的对，
Anasema uko sawa.
都没有好下场。
Wasaliti siku zote huwa hawaishi vizuri, yani mwisho wao hauwi mzuri.
大厂
Ni bahati mbaya sana, ukiwa msaliti lazima utakuja kufa. Sasa hapa inaonekana ni unafiki juu ya unafiki, kwa sababu watu ambao ameuaua huyu ndio watu ambao wanaozungumzia hapa.
思阳，去你老家吗？
Sasa si yangu. Kwa hiyo nataka kwenda nyumbani kwako leo?
人
Basi wewe tu jiani kule tumetoka muda sio mrefu. Afa angalia hali ya mtoto.
过来，我知道。
Tunaondokaje? Alafu unaonaje mimi nikaenda huko Mazeli huko Ufaransa?
现在呀，
Anasema usiogope. Kwa sasa ni muda hatari zaidi.
我是那边。
Maadui zetu akijua kwamba mimi nipo hapa na familia, Itatuletea shida.
接不上关系也会有麻烦。
Kwa hiyo natamani sana tuweze kujua namna gani ya kuweza kufanya. Sasa wana plani za kuweza kuondoka katika huu mji.
到底那边的呀？
我的心始终在那边，但目前还没联系上。我的人暂时在这边。
反正不管你在哪边，我都跟你一道走。
别胡说，我不能走，我要跟着这帮人走。
Anasema mimi lazima niweze kukutoa hapa kwa sababu tusipofanya hivi itakuwa ni shida sana.
推的手
Sasa wana plani mambo haraka haraka. Sasa huyu mtu Xu Linshang ni nani? Anasema huyu ni director wangu ambaye ndo ananisaidia mimi vitu vingi sana. Kwa hiyo inabidi tuweze kumfuata. Anasema basi sikiliza, na mimi nataka niweze kwenda. Anasema hapana.
不走。
Wewe unataka uweze kwenda tofauti. Haiwezekani bana. Ndio nakwambia, tazama kuhusu watoto. Watoto wanatakiwa wale, watoto wanatakiwa waishi vizuri. Haya mambo ya kimapinduzi haya tuachie sisi. Wewe hakikisha familia inaishi vizuri. Sawa, usije ukafanya makosa kama ambayo mimi nimeweza kuyafanya kwa kutumika mara mbili. Wewe nenda kwanza kwenu kule, alafu mimi nitakuja huko.
哎，思阳，三妮来了。
三妮姐，
Mara ghafla anakuja huyu hapa.
泽东选集，
Director huyu. Anasema nini tena hichi?
这书哪来的？
Anasema hey, vipi tena? Mbona umekuja hapa?
我好
Na sura yako mbona kama na mashaka?
有受，
Hamna, sina mashaka yote. Nilikuwa najaribu kuweza kutengeneza tu kwa sababu na plan za kutengeneza pesa nyingi sana siku za usoni.
不发他才怪呢。
还是弟妹理解我。
嗯，宝宝呢？哦，
Anasema vipi kuhusu mlango wa nyuma? Akaonyeshwa mlango.
这么快就收拾东西了？外头还没乱，你就先给我添乱。
大势已去，
Anasema hilo jambo limeshaweza kutokea.
南京。
Nataka nielekee kule Nanjing. Kuna mambo mengi sana ambayo napaswa kuweza kuyazungumzia. Sasa hapa anaongea na director wa kikosi cha Kuomintang. Asa niko hapo kwa ajili ya kukusikiliza.
你所有新的身份都在里面，
Kuna kitu ambacho kipo hapa tumeweza kukijua.
就地潜伏，
Kwa sasa unapaswa kuweza kufanya kazi kama mpelelezi mpya. Sijaelewa mpelelezi gani tena, kati na mwenyewe pia anapeleleza, sielewi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu tupige bao. Basi kuna gari fulani, magari fulani yalikuja uwanja wa ndege. Ndo alipofika hapa.
就去。
Huyu director alikuwepo hapa.
啊，台湾见。
Anasema hey, karibuni bwana.
安排妥当，
Sasa wanaenda kuandaa mazingira kuweza kutoka katika huu mji.
都会给我们造成很大的损失。记住。
妹子，三妮姐，
Sasa jamani, vipi? Hapa sasa wamekutana na hao wawili, mtu na kijana wake.
妹子，
Hii picha inabidi uweze kuangalia kwa makini.
不求。
Acha mambo mengi. Anasema jamani, unaondoka, nitakukumbuka kweli kweli aisee.
到那边连啊，我安安心心。
Huku wanaelekea sehemu.
思阳，
Ase Sheang,
我们内部有问题。
mimi kuna matatizo kidogo yako ndani.
哦，
Sifikiri sana.
没有
Vipi utakuwa na ushahidi? Anasema hapana. Lakini kwa kukisia kwangu kuna jambo ambalo haliko sawa hapa ndani mwetu.
错，必然是内部。
就是那次追捕崔廷山
Anasema kweli nimekuwa nikimtafuta Shui Tinshan kwa muda mrefu sana na amediriki mpaka kuja huku. Nafikiri kabisa kwamba kutakuwa kuna mpango maarufu kuweza kufanya, au labda kuna mtu alimpa mawazo kwamba sisi tunamsubiri, ndio maana alikuja kwa kujiandaa.
现场的人头安排。
Sasa ghafla anamuonyesha pipe mwamba, kwamba huyu ndo aliyempa Cui Tianshang taarifa. Hebu tuachane na kule, tunarudi sasa mwaka 1969 mwezi wa 6. Nini ambacho kiliweza kujiri hapa? Kule ulikuwa ni 1947 na sasa 1949. Mambo yamesonga mbele. Wajapani waliondoka 1945. Sasa hapo wanaishi bila Wajapani wala nini. Na 1949 ndo mapambano ya wao kwa wao wa China yaliweza kuisha dhidi ya watu kama Kuomintang. Hebu tuendelee na story yetu. Kila kitu kitakuja tu. Kuwa mpole, movie nzuri sana.
可以通过他那边找到。
Anasema huyu kama vile ambavyo namjua, yaani ni kama namjua.
是我们的那些同志。
Sasa jambo hili itakuwa ni mambo ya ndani, hatuwezi kuyaingilia kirahisi.
我不违反纪律吧？不违反。
Anasema usiogope, kila kitu kitakuwa sawa sawa kabisa.
对，我们可以通过机要部门和
Kwa sasa nadhani kwamba tunaweza kumtafuta na kuweza kuwasiliana naye. Basi wanataka kumtafuta nani? Asi, kuna mtu tunapaswa kuweza kumfuata na hatujui haswa mipango iko vipi.
有件事情，
Basi sikiliza kitu kimoja, sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu tumepata habari kwamba kuna jambo ambalo tunapaswa kulimaliza. Kuna mtu ameweza kujitoa mwanga. Basi kuna binti mmoja inasadikika ndiye alikuwa akitoa habari, kajitoa mwanga kwa ajili ya jeshi la komunisti. Sasa yule binti huyu hapa ni komunisti na wanaokuja hapa ndani ni Kuomintang. Utaelewa tu, usiogope. Episodi ya kwanza. Basi hii hapa ilikuwa episodi ya kwanza. Mashine ya moto, mashine safi zaidi, wanaita Vintage Shadow, yani kivuli cha zamani. Kwa nini wameita hivyo? Ni picha tamu sana, utapata burudani, utapata elimu. Na wale wadau wetu wote ambao walikuwa wakiwaza kwamba nini kilitokea China wa Japani baada ya kuondoka. Kila siku tunaona Wajapani wakivamia China, lakini hatujai kuona Wajapani wakiwa wameondoka. Na bwana mashine, utajifunza mengi sana na utajua sababu gani Taiwan ipo mpaka leo. Hakikisha unapata elimu hii mwanzo mwisho na burudani hii. Mkono upo kutosha, mapambano ya kutosha, usiogope. Twende katika episodi ya pili.